Kwa zaidi ya karne moja sasa, dunia imeendelea kushuhudia uvumi na taharuki kuhusu eneo moja lililo katikati ya bahari ya Atlantiki, eneo ambalo limepewa majina mengi likiwemo Pembe ya Shetani au Bermuda Triangle. Wengine wanaliona kama eneo hatari zaidi baharini, wakati wengine wanaamini ni hadithi tu iliyozuliwa na wanadamu kwa sababu ya matukio ya maajabu yasiyoelezeka kirahisi. Eneo hili limekuwa kitovu cha siri, uvumi, utafiti wa kisayansi na hadithi za ajabu kwa miongo mingi. Kwa wengine, jina Bermuda Triangle linamaanisha eneo ambapo meli, ndege, watu hupotea bila dalili yoyote ya mabaki. Bermuda Triangle ipo katika bahari ya Atlantic, ikifunika eneo kati ya kaskazini ambapo visiwa vya Bermuda vinapatikana, magharibi katika maeneo ya Miami, Florida huko Marekani, na kusini ambapo maeneo ya Puerto Rico yanapatikana. Kwa pamoja, pembe hizi tatu zinaunda eneo lenye ukubwa takriban kilomita za mraba milioni 1.3. Hapo ndani, mikondo mikubwa ya maji kama Gulf Stream hupita kwa kasi na hali ya hewa hubadilika ghafla. Hilo limechangia sana maafa na ajali nyingi zinazorekodiwa katika maeneo hayo. Matukio ya kihistoria kuwahi kurekodiwa kwa kupotea kwa zaidi ya meli na ndege kadhaa katika maeneo ya Bermuda. Kwanza ikiwa ni meli aina ya USS Cyclops. Mnamo Machi mwaka 1918, meli ya kijeshi ya Marekani USS Cyclops iliyokuwa imebeba zaidi ya wanamaji 300 na tani 10,000 za madini ya chuma ilipotea kabisa njiani kutoka Barbados kwenda Baltimore. Hakuna ujumbe wa mwisho uliorekodiwa wala mabaki yaliyopatikana. Lilikuwa moja ya ajali kubwa zaidi ya maji ama ya amani katika historia ya jeshi la wanamaji la Marekani. Pili ikiwa ni ndege inayojulikana kama Flight 19. Mnamo Disemba mwaka 1945, ndege tano za kivita za Marekani aina ya Venture ziliondoka kutoka kituo cha Fort Lauderdale kwa mazoezi ya kawaida ya urushaji. Baada ya saa chache, mawasiliano yao yakapotea ghafla. Ndege ya sita ya uokoaji ikitumwa nayo pia vilevile haikurudi. Jumla ya wanahanga 27 walipotea bila dalili yoyote ya mabaki. Tukio hili ndilo lililojulikana zaidi na kuchochea umaarufu wa jina Bermuda Triangle. La tatu ikiwa ni Star Tiger na Star Ariel, ndege mbili za abiria za kampuni ya British South American Airways zilizotoweka kwa miaka miwili mfululizo, kila moja ikipotea ikiwa karibu kuingia katika anga la Bermuda. Hakuna mabaki wala ishara ya dharura iliyowahi kupokelewa. Ya tatu ikiwa ni meli inayotambulikana kama Marine Sulphur Queen, meli kubwa ya mizigo yenye wafanyikazi 39 ilitoweka karibu na Florida. Ripoti za uokoaji zilipata mabaki machache tu yasiyoelezeka kilichotokea. Wazo la Bermuda Triangle lilikuwa zaidi katika miaka ya 1960. Mwandishi Vincent Gaddis alichapisha makala mwaka 1964 kwa jina ama kwa jarida Argosy, ambapo alitumia neno Bermuda Triangle kwa mara ya kwanza. Baada ya mwaka 1974, mwandishi Charles Berlitz alichapisha kitabu The Bermuda Triangle ambacho kilisababisha msisimko mkubwa duniani. Berlitz alidai kwamba eneo hilo lina nguvu zisizo za kawaida, labda kutoka kwenye ulimwengu wa nje, UFOs, nguvu za kishetani au mji wa Atlantis uliopotea chini ya bahari.
Vitabu, filamu na makala nyingi vilifuata na kufanya hadithi hii kuwa pamoja ya siri maarufu zaidi katika historia ya karne ya 20. Wanasayansi na watafiti wengi wamejaribu kutafuta ukweli nyuma ya simulizi hizi. Utafiti wa kina umeonyesha kuwa hali ya hewa eneo la Atlantiki lina dhoruba kali, upepo mkali na vibunga vinavyoweza kusababisha ama ajali za ghafla. Mikondo ya bahari. Gulf Stream ni mkondo wenye kasi sana unaoweza kubadilisha mwelekeo wa meli na kuvuruga vifaa vya utambazaji. Uwepo wa gesi ya methane. Baadhi ya wanasayansi wanasema kuwa mabaki ya gesi hii chini ya bahari yanaweza kupunguza msongamano wa maji, kufanya meli kuzama ghafla. Makosa ya kibinadamu, itilafu katika urambazaji, vifaa vya mawasiliano na uamuzi wa ama marubani mara nyingi huchangia ajali. Sumaku ya dunia ama magnetic variation. Eneo hilo lina mabadiliko ya sumaku ya dunia yanayoweza kuathiri dira za urambazaji na kusababisha kuchanganyikiwa. Kwa msingi huu, idadi ya ajali katika Bermuda Triangle haizidi viwango vya kawaida vinavyopatikana katika maeneo mengi yenye shughuli nyingi baharini. Taasisi kama US Coast Guard, National Oceanic and Atmospheric Administration NOAA na vyuo vikuu vya Marekani zimesema mara kadhaa kwamba hakuna ushahidi wa ajali zilizoelezeka katika eneo hilo. Kwao, Bermuda Triangle ni hadithi tu iliyokuzwa na magazeti na filamu. Hata hivyo, kwa upande wa wapendwa siri na waamini katika ulimwengu wa ajabu, eneo hili bado ni kitovu cha mazungumzo kuhusu nguvu za kigeni, milango ya anga na miji iliyozama ya kale kama Atlantis. Leo hii, maelfu ya ndege na meli hupita ndani ya Bermuda Triangle kila siku bila matatizo yoyote. Teknolojia za kisasa za urambazaji zimepunguza hatari kwa kiwango kikubwa, lakini licha ya maelezo yote ya kisayansi, hadithi ya Bermuda Triangle bado inaishi. Ni mchanganyiko wa historia, hadithi, hofu na udadisi wa kibinadamu. Kwa wengi ni onyo kuhusu nguvu za asili.